Kipindupindu kwa Kilatini na Kiingereza hufahamika kama cholera, huku Kigiriki ikifahamika kama cholera. Yake ni kwa maandishi, ambapo Kiingereza na Kilatini huandikwa kama cholera na huku Kigiriki ikiandikwa kama cholera, lakini matamshi ni moja. Ni ugonjwa hatari unaosababishwa na bakteria hasa katika utumbo mwembamba. Bakteria hizo ambazo huitwa Vibrio cholerae huweza kusababisha kuhara sana na kutapika kwa muda mrefu, hata pia kusababisha homa kali. Maambukizi hutokea hasa kupitia maji, vyakula na vyanzo tofauti tofauti ambavyo vinavyochafuliwa na wadudu kama vile nzi. Wadudu hao huweza kuchafua vyakula endapo vitakapoachwa wazi na kusababisha kuchafua pia maji mengi ikiwemo mitoni, maziwa, baharini na hata kwenye visima. Kiwango cha kuhara na kutapika kinaleta upungufu mkubwa sana wa maji mwilini. Kiwango cha maji husababisha sana kuleta upungufu wa maji mwilini na pia kusababisha kifo cha asilimia 20 na 70 ya wagonjwa kama hawana tiba. Tunaweza kujilinda kipindupindu endapo tutanawa mikono kabla ama baada ya kula ama wakati wa kula, pia kusafisha vyombo kama vile sahani, vikombe na vinginevyo. Kunawa mikono kabisa kabisa mikono kwa sabuni, kiganja, upande wa nyuma wa mikono, katikati ya vidole kunde. Baada ya hayo na vidole, baada ya haja na kabla. Kuwa na akiba ya maji yanayochemshwa sipo na maji ya bomba. Kupika chakula vizuri, maana joto 75 hadi 80 inaua bakteria, na hakikisha unakula matunda ya aina mbalimbali. Kufunika chakula, maana nzi wanapitisha bakteria kwa miguu yao. Maji ya choo yanatokana na magonjwa ya vipindupindu yanapaswa kupita mashimoni na hasa yanapaswa kufunikwa vizuri, ama kwa wale ambao wanatumia vyoo vya shimo, basi mnapaswa kufunika choo vizuri. Mikono inayoshika wagonjwa ama nguo zao, basi inabidi ishikwe ikiwa na gloves, yani kikinga mkono. Mashimo ya choo yanapaswa kutiwa dawa na kuua bakteria kwa kutumia chlorine. Kutumia maji yanayotibiwa peke yake, haswa ikiwa ni kunywa, kuyachemsha au ama ultimatum 5 ya chlorine, au utumie dawa ya kutakasa maji. Yaache maji yatulie kwa dakika 30 kabla ya kuyatumia ama kuyanywa. Tumia choo kila mara. Usiende haja karibu na ndani au pembeni ya nyumba ama karibu na maji. Mnamo mwaka 1816 hadi mwaka 1826 kulikuwa na janga la kwanza la kipindupindu huko mkoani Bengal nchini India, ambapo Waingereza 10,000 na Wahindi walifariki dunia. Janga la pili la kipindupindu mwaka 1829 hadi mwaka 1851 kilipoenea Urusi, sehemu moja ifahamikayo kama Hungary, Ujerumani na Uingereza, zaidi ya watu 5,000 walikufa kutumia janga. Mwaka 1831 watu 1500 walikufa kutokana na janga hili nchini Misri. Mwaka 1849 kipindupindu kilikuza tena kwa mara ya pili mjini Paris. Mjini London watu 114 walikufa kutokana na ugonjwa wa kipindupindu. Na mwaka 1961 hadi mwaka 1970 kulikumbwa na janga lingine la kipindupindu huko nchini Indonesia. Ilianza Afrika Kaskazini kuenea baadhi ya nchi ya Italia katika mwaka 1970. Watu waliathirika kidogo nchini Japan. Mnamo mwaka 1991 mpaka mwaka 1994 kulikuwa na janga lingine la kipindupindu huko Afrika ya Kusini lililosababishwa na meli iliyoweza kumwaga maji machafu nchini Peru. Watu takriban 10,000 waliuawa. Mwaka 2000 wagonjwa 14,000 waliripotiwa kuugua kipindupindu. Takriban asilimia 87 waliripotiwa kutoka bara la Afrika. Julai hadi Disemba 2007, ukame wa maji salama ama maji safi nchini Iraq ulisababisha tena janga la kipindupindu, watu 22 walifariki dunia. Mnamo Agosti 2007, jimbo la Orissa huko India, zaidi ya watu 2000 walilazwa hospitalini. Machi hadi Aprili 2008, watu 2490 walilazwa hospitalini nchini Vietnam kutokana na janga hili la kipindupindu. Waathirika maarufu wa gonjwa hili la kipindupindu: alipatikana kijana mmoja akifahamika kwa jina la George Batswan, Nicholas Leonard Sadi Carnot, Charles X wa Ufaransa, Johannes Zim Varzamen, John Blake Diro, Alexander Dumas, mzee mwandishi ambaye aliweza kuandika kitabu cha The Three Mermaids ama The Three Musketeers, Mary Abigail Fillmore, mtoto wa rais wa Marekani Millard Fillmore, James K. Polk, rais wa 10 wa Umoja wa Marekani, Pedro V, mfalme wa Ureno.
Kwa habari na matukio mengi ama matukio mbalimbali, basi usikose kufuatilia Queen TV ili uweze kuwa wa kwanza na kupata habari motomoto. Na kama ndio umekuwa kwanza kukutana na hii channel, basi nikusii tu ubonyeze alama subscribe ili uwe wa kwanza kupata matokeo yetu.